Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kwa tafakari ya neno la Mungu. Ni siku ya Dominika ya 26 mwaka A wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 21 aya 28 hadi ya 32. Karibuni tusikilize somo la Injili Dominika ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 21 aya 28 hadi ya 32. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee, mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ikiwa ni Dominika ambayo Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza unahusu wana wawili na mfano wa pili unahusu uongofu wa watoza ushuru na makahaba. Katika mfano wa kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo anataka kuwapatia nafasi makuhani na mafarisayo kubadilisha mawazo yao na kutubu ili waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwani wanazungumza kuhusu Mungu huku wakimkataa mjumbe wa Mungu. Mfano huu unatuonyesha kwamba haitoshi tu kuzungumza kwa maneno, bali pia inatulazimu kuyafuata matakwa ya Mungu, kwa sababu matendo huonyesha ni nini kilicho ndani kabisa moyoni mwa mtu. Ndugu zangu, kila mmoja wetu anayo nafasi ya kuchagua aidha kuitikia mwaliko wa Mungu au kuukataa. Lakini hata hivyo, wengine hukubali kwenda kufanya kazi katika shamba la Baba, yaani kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Tena huitikia ndio, lakini hawaendi.
Mfano huu una madhumuni ya kuonyesha unafiki wa wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Unadhihirisha hali ya hatari ya uhusiano wao na Mungu. Ni onyo kwetu pia dhidi ya unafiki wetu katika kumtumikia Mungu. Ni ukweli usiopingika kwamba kumtumikia Mungu kwa maneno tu hakuwezi kutufikisha mbinguni, wala Ukristo wa majina hautatusaidia kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni. Hawa wana wawili tuliosikia masimulizi yao katika somo la Injili, mmoja anathibitisha kufanya mapenzi ya baba yake kwa maneno tu na hatimizi kwa vitendo. Wa pili yeye alitekeleza kwa vitendo, ingawa kwa maneno alikuwa amekataa kutekeleza kile alichotumwa na baba yake. Watoto hao wawili wanatukumbusha hali halisi ilivyo katika maisha yetu sisi wa Kristo. Basi ndugu zangu, tunaalikwa kumtumikia Mungu kwa matendo ili siku moja tuweze kufika mbinguni. Kwa sisi wa Kristo tusomao mfano huu na kutafakari, tungeweza pia kufikiria uwezekano wa wazo lingine liwezekanalo, yaani kujibu ndio na kisha kutenda ipasavyo. Kwa hiyo jibu ndio inabidi lifuatwe na matendo ya ndio. Turejee Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 37. Lakini basi kama kwa yeyote yule jibu la kwanza kwa Yesu lilikuwa hapana, basi bado tuna muda wa kutafakari ili kugundua kwamba ni jibu baya, na hivyo kulisahihisha kwa jibu la ndio na kisha kubadilisha kabisa mwenendo wa maisha yetu. Ndugu zangu, kwa ubatizo wetu sisi kama Wakristo tulikwisha jibu ndio kwa Mungu na tunaendelea kurudia ahadi zetu kila tunaposhiriki adhimisho la misa takatifu. Tena tunazidi kujiimarisha zaidi kila tunaposoma maandiko matakatifu, yaani Biblia. Lakini pia yatupasa kujiuliza, je, tunaposema ndio, maisha yetu yanafuata upendo wa Mungu na kwa jirani? Tukumbuke daima kwamba matendo huzungumza zaidi kuliko maneno. Ndugu wapendwa, katika mfano ule wa pili, watoza ushuru, makahaba na wenye dhambi walifanya kama mtoto wa kwanza katika mfano ule wa kwanza tuliousikia. Yaani mara ya kwanza walionekana kama kusema hapana kwa Mungu kutokana na maisha yao ya dhambi na ya kutomjali Mungu. Lakini kwa kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo wanafikiri zaidi kuhusu jibu lao la awali. Kisha hapo wanatubu na kupokea imani katika Yesu Kristo. Katika jamii ya Wayahudi kunako karne ya kwanza baada ya kuzaliwa Yesu, makahaba na watoza ushuru walidharauliwa na kutengwa na jamii kwa sababu walishirikiana na wapagani mara kwa mara, walikuwa wadanganyifu, lakini hasa kutokana na ukweli kwamba walikuwa wadhambi. Makahaba kwa sababu ya ukahaba wao ambao jamii iliwaona kama daraja la wadhambi, walifikiriwa kuwa walikuwa wametengwa katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ukahaba haukuwa unaruhusiwa katika Biblia. Kitabu cha Walawi sura ya 19 aya 29. Katika jamii ya kipindi hicho ilichukuliwa kuwa hawa watu hawawezi kutubu na kukaribisha neema ya Mungu mioyoni mwao. Lakini baadaye kinatokea kitu kisichofikirika, yaani wale waliokuwa wametengwa na jamii kwa sababu ya matendo yao maovu, sasa wanayasikia vyema mafundisho ya Yesu na kuyafuata. Walithubutu kuamini habari njema. Mwinjili Mathayo pia anaelezea mwito wake mwenyewe na jinsi Yesu alivyokwenda kula kwake pamoja na kundi la watoza ushuru na wenye dhambi na kukaa meza moja pamoja nao. Turejee Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 11. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anavunja vizuizi vyote katika jamii na anaonyesha kwamba katika ufalme wa Mungu kinachohesabiwa sio nafasi ya mtu katika jamii, bali ni moyo ambao katika huo mtu anapokea habari njema inayotangazwa kwake. Ndugu zangu, jamii yetu imeweka mipaka kwa makundi ya watu. Mara nyingi tunafikiri kwamba wale watu wa mitaani ni wavunjaji wa sheria na watu wale wa hali duni ni wachawi. Kumbe sasa tunaweza kugundua ndani yao imani na hamu walionayo ya kutaka kulijua neno la Mungu, pamoja na ule moyo wa kupenda kuwajali wengine, kiasi kwamba sisi tunaozani tu Wakristo bora zaidi tunaweza kushindwa kuyatimiza hayo. Basi ndugu zangu, tuombe neema ili tujaliwe kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa vitendo na sio kwa maneno matupu tu, kwani imani bila matendo imekufa.
Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Emmanuel Shija Enos wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, nayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.